Kwanza ni washukuru sana ndugu zangu Waislamu wote na haswa BAKWATA wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, hususan ni viongozi wa msikiti wa Lyamungo Sinde kwa kunipa fursa na heshima ya kujumuika nao katika kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kubwa nililoombwa ni kusaidia ukarabati na uboreshaji wa ujenzi wa msikiti wa Lyamungo Sinde, na haswa kwenye upande wa juu wa mabati, lakini ndani kwenye upande wa ceiling board. Na kwa kuwa Mungu ametupa fursa na ametupa neema ya kutumika kwa jamii katika nafasi hii ya mkuu wa wilaya ya Arumeru, wilaya ambayo ni jirani na wilaya ya Hai, lakini kipekee wilaya ya Hai na haswa msikiti wa Lyamungo Sinde ndiko nilikozaliwa huko, ndiko wazazi wangu walikotokea. Na sisi pamoja na kufanya harambee za makanisa, lakini tumeendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na viongozi wa dini ya Kiislamu hususan upande huu wa Hai. Na kubwa kwangu nilipewa jukumu la kuhakikisha tunapaua na kuweka ceiling board, na jukumu hili nimelichukua mimi, nitalifanya mimi na familia yangu, ili na sisi tuweze kuvuna baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na tutaanza na mshahara wangu wa kwanza, nusu yake tutatumia kwa ajili ya kutoa fedha kwa awamu ya kwanza ya uwekaji wa mabati mapya ya majengo yote ya msikiti. Lakini pia awamu ya pili, mara baada ya kuweka mabati mapya, tutakwenda ndani kwa ajili ya kuweka ceiling board za kisasa na nzuri, na hii nitatumia katika mshahara wangu wa mwezi unaofuata. Kwa nini nafanya hivi? Nafanya hivi pia kuhamasisha na kuhimiza wananchi wengine, viongozi wengine, lakini wale ambao tumepata fursa na Mwenyezi Mungu ya kutumika kwenye jamii. Sisi ni viongozi na jamii inatutazama sisi, na tunayafanya haya kwa kupitia vyanzo vyetu halali vya mishahara yetu, japo ni vidogo, lakini tumeona tuungane katika baraka hii pamoja na watu wengi. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu Waislamu, niwashukuru sana BAKWATA, nimshukuru sana Mufti Mkuu wa Tanzania mzee wangu Zuberi kwa kusimama nasi na kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunahakikisha tunasimama bega kwa bega na taasisi hizi ili kuzisaidia kutatua changamoto zao, zile ambazo tunaweza kuzifanya kama serikali tutafanya, lakini zile pia tunaweza kufanya sisi kama wananchi wa kawaida na viongozi wa kawaida tutazifanya.